Swali lake naona ni lifupi. Linasema kusoma dua kwa Kiswahili au assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, kwenye sala inajuzu kuomba dua kwa Kiswahili? Hili ni swala la Boyfaz iPhone shekhe. Alafu Amani Baba vile vile afika anaongea na swala lake moja kwa moja. Samahani Amani, ikiwa kama atakuwa nimekuruka kidogo. Naam shekhana, fadhal. Dua kwa Kiswahili kuomba hadha sail yasal dua sala inajuzu kuomba dua kwa Kiswahili.
Naam. Naam. Shaiban Aba Jumaa, nimejitahidi kujibu maswali yake yote mawili, labda niwe sikusahau, labda nilikuwa sikumfahamu swali lake, lakini nimejibu maswali yote mawili. Allahumma tunaogopa labda kwa sababu mwanzo wa sauti yake ilikuwa isikiki, nikawa nimejibu yenye sikumfahamu. Hapo naweza akatuweka sawa inshallah baadaye. Lakini swali hilo la dua ya Kiswahili, kuomba dua ya Kiswahili ndani ya swala pako khilafu baina ya mafuqaha, lakini kauli inaonekana kwamba ina nguvu inshallah ni kutoiomba. Omba dua tu ya Kiarabu inatosha. Sasa zile dua za Mtume ndio muhimu nyeti. Mpaka Sheikh Ibn Uthaymeen anasema labda ikiwa mtu kuna haja yake fulani nyeti hasa, sawa, unaweza kaomba kwenye maneno yako, lakini kauli ambayo inaonekana ina nguvu katika kauli za fuqaha ni kutoomba dua kwenye kinyume na lugha ya Kiarabu, kwa sababu lugha ya Kiarabu ndio lugha ya Kiislamu, kama kisi Ibn Taymiyyah amehamasisha hata kuzungumza lugha isiyokuwa Kiarabu. Jitahidini msifanye hivyo nyumbani kwenu. Mtu mwenye amejaliwa kujua Kiarabu, mfundishe mke wako Kiarabu, zungumza Kiarabu, watoto wazoe Kiarabu, madarasa ya Qur'an wasemeni Kiarabu. Tujitahidi tuwasomee Kiarabu. Mpaka Imam Shafi'i akakazia sana kuhusu dua ya kinyume na Kiarabu. Fuqaha wakazia dua ya kinyume na Kiarabu kwenye swala. Masala kuna khilafu ndefu, lakini jitahidi sana usiombi dua isipokuwa ya Kiarabu ndani ya swala. Wallahu a'lam.
Na shukran sheikhana, wallahu taala aalam kwa jibu lizuri hilo ambalo ni bora zaidi kujitahidi tufanye bidii, kwa sababu yale maneno ya dua za Mtume ndo bora zaidi. Rabbana atina fid dunya hasana kama Sheikh alituambia, na dua zingine za